Ofisi yetu, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Micheweni. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yoyote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia leo hii kukutana katika hafla hii ya kuwaaga wenzetu hawa, wenzetu wa karibu, wenzetu wa upendo ambao tulikuwa nao kwa kipindi hiki cha miaka mitano. Mwenyezi Mungu awajaze kila laheri katika utekelezaji wao kwa shughuli mbalimbali ambazo wamejipangia. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Micheweni. Pia nitoe shukrani zangu kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Micheweni na baraza lako la madiwani kwa kunipa nafasi hii ya kuja kushirikiana nanyi katika hafla hii muhimu ya kuagana. Hafla hii ni moja ya utekelezaji wetu ambao tumejiwekea kwa kila baada ya miaka mitano kwa waheshimiwa madiwani kuwaaga pindi wanapomaliza muda wao. Madiwani hoye! Napenda nitumie fursa hii ili nitoe pongezi zangu za dhati kwako mwenyekiti na mkurugenzi na watendaji wote kwa kazi kubwa mlioifanya katika kipindi cha miaka mitano kwa kusimamia na kuendesha kazi za halmashauri kwa mafanikio makubwa, na nasema hongereni sana. Shukrani zangu za dhati ziwaendee waheshimiwa madiwani wa halmashauri hii kwa kuzitekeleza kazi zao kwa moyo wa ukunjufu na wa kujituma, kwa kushirikiana na kwa uvumilivu mkubwa sana. Ni imani yangu wananchi wameridhika na namna mnavyowakilisha mawazo na mapendekezo yao katika mabaraza ya madiwani. Licha ya kuwa na upya katika halmashauri pamoja na mambo mengine, na upya wenu mmekuwa na uwezo mkubwa katika suala la utekelezaji wa mfumo mpya ambao tunao sasa wa ugatuzi. Mmeweza kufanya kazi zenu kwa ufanisi mkubwa, nasema hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nieleze machache ya mafanikio katika wilaya yetu ambayo yamefikia katika nyanja zote za maendeleo. Ni dhahiri kuwa mafanikio haya yanatokana na mchango wenu katika kutekeleza wajibu wenu na kufuatana na mipango yetu ya serikali pamoja na utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020. Tukumbuke ilani hiyo ni mkataba baina yetu serikali na wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio ni kuwa wilaya yetu kuendelea kuwa na amani na utulivu kwa kipindi chote cha miaka mitano. Pia tumeweza kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa standard 6, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6, pamoja na kuongeza idadi ya wanafunzi wanaoanza katika skuli za msingi na maandalizi. Katika elimu, mazingira bora, upatikanaji wa elimu yameridhishwa kwa kujenga skuli ya Chimba, skuli ya Micheweni, skuli ya Mjini Mwingwi, skuli ya za Kiuna Makangale pamoja na skuli ya Kije na miradi mbalimbali ambayo wameitekeleza waheshimiwa madiwani. Vile vile wilaya imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika mapambano dhidi ya udhalilishaji wa kijinsia kwa kupungua matokeo ya udhalilishaji katika suala la ugatuzi kwa sekta zote ikiwemo afya, kilimo na elimu. Tumefanikiwa na kuweza kufikia hatua nzuri katika utekelezaji wa mfumo wa ugatuzi. Madiwani hoye! Katika suala la mapato, halmashauri yetu imeweza kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato kila mwaka hadi kufikia makusanyo ya milioni 244 kwa mwaka wa bajeti 2019-2020. Ni jambo la kupongeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, siri kubwa ya mafanikio yetu katika sekta zote za maendeleo nilizozieleza na mlizoziona ni kuwa katika hali ya amani na utulivu katika wilaya yetu na nchi kwa ujumla. Kwa wakati tofauti tumekuwa tukisisitizana umuhimu wa kusimamia amani na utulivu na maeneo yetu, kwa vile ni rasilimali ya msingi ambayo kila mwananchi anapaswa kuilinda, kuendeleza na kuienzi kwa nguvu zetu zote. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo yangu nachukua fursa hii Kamati, hongereni sana. Sote tumetimiza wajibu wetu na tumeendelea kuwatumikia wananchi kila tunapopata fursa ya kuwatumikia, jambo ambalo tunajua kwamba ulikuwa ni mkataba baina ya madiwani na ahadi mlizoziahidi wakati wa kampeni zenu tulipokuwa tukinadi kuinadisha serikali yetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, natoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi wewe mgeni rasmi. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Micheweni kwa kuweza kusimamia vyema na kuweza kusimamia utekelezaji wa ilani ndani ya wilaya yetu. Lakini nitoe shukrani zangu zote kwa wasaidizi wangu ambao wako ndani ya wilaya wanaponisaidia na kunishauri ikiwemo kamati yangu ya ulinzi na usalama. Pia niwashukuru wasaidizi wa wakurugenzi wote na watendaji wa halmashauri walioko katika wilaya ya Micheweni. Lakini shukrani za pekee na shukrani hasa nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri kwa kuweza kutimiza yale maelekezo, maagizo na sera na sheria na miongozo ya serikali kama walivyoeleza madiwani. Na kushukuru sana na wewe niseme asante sana. Nathamini sana moyo wa uzalendo wa kujituma mlioonyesha kwa wananchi pamoja na kuendeleza hali ya amani, mshikamano na mashirikiano ya dhati waheshimiwa madiwani katika kipindi chetu chote hichi cha miaka mitano. Nawatakia kila laheri na baraka kwa wale waheshimiwa ambao kwa sababu mbalimbali hawatakuwepo katika baraza la madiwani, ambapo pengine wataongeza daraja katika kugombania nafasi ya kinyang'anyiro katika uchaguzi wa mwaka 2020 lijalo. Baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 tutakuwa hawa hatunao na watakuwa wamepanda daraja. Aidha pia wale wanawania kurejea pamoja na wengine ambao sasa si wajumbe, na wasihi wazingatie utunzaji wa amani na utulivu pamoja na kuto kujishughulisha na vitendo vya ubadhirifu pamoja na rushwa katika harakati za mchakato wa kugombea nafasi hizi. Huu ni wakati wetu sote kudhihirisha ustaarabu katika siasa zetu, mshikamano na utiifu wa sheria, utunzaji wa amani na dhamira yetu katika kukidumisha chama chetu cha Mapinduzi. Ni imani yangu sote tutakwenda kuchukua fomu za kugombea kwa nafasi tofauti, hivyo nawaombea kuendelea kuiamini Chama cha Mapinduzi kuwa ndio chama pekee chenye kuweza kuleta maendeleo na mabadiliko ya kasi katika nchi yetu. CCM oye! Mwenyekiti safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hoye! Mwisho kabisa niwaombe kufanya kazi ya kuhamasisha wananchi ili wakipigie kura chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama tawala, ili kiweze kushinda ushindi wa kishindo ifikapo Oktoba 2020. Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo ndio salamu zetu za ofisi ya mkuu wa wilaya, na nakushukuru sana.